Parking Bongo ni miyayusho. Sijui nani amekuja na huu mfumo wa kidigital ambao sasa hivi unapata ticket bila kupata an actual paper ticket, haupati karatasi ile inasema umepata ticket. Kwa hiyo unakuja unashangaa tu siku moja TRA wako barabarani wanakusimamisha na kukwambia unadaiwa kiasi fulani. Huu mfumo wa ajabu. Wekeni ticket pale kujua kama nimepewa ticket kuweza kulipa, kwa sababu unaenda sehemu nyingine ambayo hautakiwi kupata ticket. At least mimi ninavyoelewa, sehemu kama hizo hautakiwi kupewa ticket because unaenda sehemu ambayo ni private, ni a private establishment ambayo kuna gate, unaingia ndani ya gate, unashangaa unapewa ticket. Sasa mimi sielewi, nasubiri siku wanaingia ndani ya nyumba naokaa wanipe ticket, nimepaki gari katika garage, ndio nasubiri hiyo hapo kitu kama hiyo kitokee, because mpaka sasa hivi sielewi kitu kinachoendelea. As long as wenyewe wanaona kwamba kuna biashara inaendelea, hata kama ni nyumba yako, nyumba ya kawaida, umeamua kufanya biashara mwe ndani, sasa hivi imekuwa private property, wanakuja wanakupiga. Sasa sielewi unakuwa tax mara ngapi, because tayari unakuwa tax kuwa na ile property, unalipia tax, alafu tena unakuja unashangaa nao wanakupiga tax nyingine kwa gari zinavyo park mle ndani. That means in order wewe wateja wako waje pale, bei zinapanda juu, kwa sababu wanavyokuja wanalipa kupaki na wananunua vitu vingine, hiyo yote wanakupandishia nani taxes ambazo wewe unazipitisha kwa wateja wako. Sasa mimi sielewi huu mfumo nani amekuja na huu mfumo, because huu mfumo does not make sense kwangu mimi kabisa. Sielewi. Unashangaa tu TRA inakuja na kusimamisha na kuambia unadaiwa kiasi fulani, na siku hizi wanakuwekea boot mpaka ulipe hela ndio unaondoka. I mean, huu ni sijui nisemaje, yani sijui nitumie neno gani ambalo linaweza kudescribe hii kitu, lakini kama wewe unamfahamu mtu anahusika na hii ni too much. Alafu sasa nilikasirika, namuuliza mmoja yule parking maid au parking attendant, inakuwaje inakuwa namna hii? Nikaona kwamba namuonea tu, kwa sababu akaniambia, samani kaka, sie tunaambiwa tu leta hela kiasi fulani katika muda kiasi fulani. Sasa mi sielewi nani anakuja na hii concept kuambia kwamba nendeni kule leteni hela kiasi fulani. How do you know watu wangapi wata violate au watapaki vibaya au watatoka siku hiyo? Mnaweka kabisa X amount lazima ije ndani, lazima waleteni X amount. Hii ni incentive yao kwenda kutandika matiketi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo yeye akikuchukia au kimuongelesha vibaya siku moja, anaweza kuwa gari lako linapigwa tu ticket, linapigwa tu ticket, wewe hujui. Manake you'll never know. Mimi imenitokea hiyo pale, nashangaa tu gari ina ticket wakati gari ilikuwa hata katika huo mji. Sasa sijui liliruka likaenda mpaka sijui mpaka Dar, because nilisafiri na gari ilikuwa aliko Dar katika huo muda. Sijui hata unalalamika wapi kwa kitu kama hiko. I mean, hii ni it's just ridiculous. Yaani huu ni uyayusho tu. Hii parking ni uyayusho. So mi naomba kama unamfahamu mtu anao deal na hii kitu serikalini huko, naomba to deal na hii parking, because parking zimekuwa ridiculous na vidude vyao wanatembea tu chu, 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 chu. Yaani inaniudhi mimi kweli kweli, sijui nyinyi, lakini mimi ni inaniudhi like mpaka hapo juu. So please, naomba forward hii video kwa mtu anaohusika, au kama unaelewa kwa nini unafanya vile, naomba ni educate, because mimi sielewi kwa nini unafanya hivi.